Tuko na darasa ya wale watu wanataka kuwa watumishi, wainjilisti, waimbaji, mitume, manabii, wote. Mtu anayetaka kujua huduma, hata ushers wakuje Tuesday jioni, tupatane Tuesday jioni. Tuesday jioni. Wale walikuwa last week nilikuwa nitaita nikachelewa, walifundishwa vizuri sana na manager. Hebu wale walikuwa wasimame. Najua walikuwa kama si wawili ni watatu, wasimame wale walikuwa. Wasimame. Na simuwapigie makofi. Nataka watu nitakao wafundisha kile niko nacho. Msikae, simameni tu, bado naendelea na kazi. Mimi niko kazi leo kabla nihubiri. Si unajua muda ningekuwa nishaenda zangu huko. Sasa Mungu amewapendelea nisikanyage huko. Na kweli sikanyage. Siku nitakuja kwenda huko nitakuwa naenda kufanya crusade yangu mwenyewe. Kuna wengine wanatamani, wanasema basi hata mimi natamani nijiunge na hiyo kikundi. Wengine nitawachagua, lakini kuna yule anajisikia ndani ya moyo wake ya kwamba natamani Tuesday nitakuja. Maana za Tuesday ndo naanza rasmi somo langu. Simama. Kalamu na kitabu. Baada ya miezi 6 nitatoa certificate. Nitawafanyia graduation. Popote utakanyaga utakuwa na hiyo kitu. Hata ukienda wapi, unaambia mimi ni Glorious Hour Center na niko na certificate. Mimi ni mtumishi. Mimi ni mtumishi. After 6 months ya kuwafundisha, inamaanisha hizi miezi 6 siendi mahali. Siondoki, kuna mahali nitakanyaga. Niko hapa nafundisha watu. Nafundisha watu. Mwingine kwa moyo wake unasikia tu unataka kuwa a part of this. Hii ni class. Tena hii class hata si lazima tutumie vyombo, hata naweza kuwa tunaketi huko nyuma, tunakaa huko nyuma. Tunafundishana vitu vya maana vya kujenga mtu kwenye huduma na kuwa mtu wa maana. Kuna mwingine anajisikia anaweza ingia. Anaweza ingia. Anaweza ingia. Unasikiaga tu hata.